Vyakula humu nchini, mashirika yasiyo ya kiserikali yakishirikiana na shirika la mazao na nafaka limeanzisha mafunzo ya matumizi ya mbolea bora yenye madini na ukuzaji wa vyakula. Akiongea na wakulima zaidi ya 100 wakati wa mafunzo hayo katika majengo ya shirika hilo huko Kapsokwony, eneo bunge la Mount Elgon, mkurugenzi Joel Kariuki amesema kwamba mafunzo hayo yanalenga kuhakikisha wakulima wanapata mazao bora.
Today we are here in Mount Elgon. We are launching a new initiative where we are rewarding like lots of farmers who have been using our fertilizer. That's why we're here. We have been working through National Cereal Board all over Kenya, and we thought it's important to start teaching them about the new fertilizer, which have been in the market for the last 3 months. It's more organic. You can see, the whole world, we are all going through organic farming, and we are trying to introduce this to all farmers, the whole of East Africa.
Leo mimi nimefaidika sana kwa sababu nilinunua hivi majuzi hii mbolea ya GBC kunia 20 na nikatumia. Baada ya siku 7 nilipotembea kwa shamba langu ambaye nilikuwa nimeweka kwa mahindi, nilipata kuna mabadiliko kubwa sana, ambapo nimefurahi, na hata kuanzia leo baada ya kufundishwa zaidi, nafikiria nitakuwa natumia hii mbolea.
Niko hapa niwaeleze wakulima wengine ya kwamba hiyo mbolea inafanya kazi. Hata ingawa mimi nilienda kujaribu kwa ajili ya kukosa mbolea, lakini nimeshuhudia na ni mbolea yenye inapatia mchanga unyevu, na pia mahindi inaendelea kuweka mizizi nyingi, na utakuta ya kwamba mahindi yako inaendelea kuwa nyeusi, na pia ni mbolea kupendeza kwa ajili ya kuongeza mchanga.
Viongozi wa Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, wamezindua kituo cha kidijitali.